Hivi naota au Rei mke wangu? Hivi naota au? Ina maana hii ndio safari yako, si ndio? Ina maana bado unaniona lakini bado unaendelea na mambo yako, si ndio hivyo? Hii ndio safari yako, si ndio?
Swali leo namuuliza nani? Hivi we kaka, unajielewa kweli wewe? Unajielewa nakuuliza? Hivi kwa nini unapenda sana kunifuatilia fuatilia we kaka?
Mimi leo sio mume wako, si ndio?
Mpenzi, ama kweli naamini machizi sio wale tu wanaokuwa jalalani wanayokuta makopo.
Nani?
Hata hawa pia ni machizi ambao wanaingilia ingilia tu starehe za watu. Sijui upoje.
Kwani nani? Nani?
Sikiliza nikwambie, unayoyafanya mke wangu, kaa ukijua Mungu anakuona, sio mimi. Mungu anakuona, sio mimi.
Kwa nini unapenda kufuatilia sana maisha yangu? Umetumwa wewe. Mimi sio mkeo. Sikujui, hunijui. Kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia sana katika maisha yangu wewe? We kaka vipi? Hii sio mara ya kwanza unifuatilia fuatilia. Kwani vipi? Nimekula chako mimi? Ushawahi kuniona sehemu? Au wewe ndio unanifananisha?
Pablo vipi? Mbona unapamia wake za watu afu sikuelewi sasa? Nitoka kule na kuzoom tu. Simuona mwanangu toka pale. Na kuzoom afu sielewi afu unaniangalia kama ninja fulani kumbe yawezi. Sasa demu watu wanamtaka nini? Demu wako huyo? Wasikia, sikiza kwambie kitu. Siku nyingine mwanamke waga na kiti mama, akikwambia kitu, akikwambia sikutaki.
Wewe ufahamu.
Udemu kali. Ana watu wa kutembea nao.
Blaza, wewe ufahamu kitu. Blaza, huyu ni mke wangu mimi.
Kwa kitu unajua na muda gani huyo shemeji yangu na muda naye gani huyo shemeji yangu? Huwa mimi shemeji yangu na muda naye sana, afu siku kumuona na kima wote anamfuatilia tofauti na brother. Hapa ukija kuleta ndombo ndombola hapo anatupigia kelele, mwambia demu wako mimi nakutukuelewe yani. Yaani unakuwa unatafuta kiki kwenye ugomvi ambao huwezi. Brother, usilete masiara kwenye mchezo wa ngumi, utapigwa mchomoko na kufa hapa. Huyu demu, huyu ni shemeji yangu mimi. Alafu mimi nakushangaa unapokuja unalialia. Demu ashakukataa, akakwambia hakutaki, hakutaki. Pita na mia, katafute demu wako, katafute size yako. Elewa, katafute mtu, katafute wa kwako. Huyu demu ashakwambia hakutaki, hakutaki. Na kama angekuwa anakutaka au angekuwa mkeo asinge kukataa. Kwani anakukataa vipi sasa?
Muelewi. Yaani kaka sijui ni chizi shemeji yangu, yaani simuelewi, simuelewi.
Poa vipi boy? Nakataliwa, unakataliwa hapo unang'ang'ania, unakataliwa, unang'ang'ania, unataka nini ninachokitaka?
Huyu ni mke wangu blaza.
Umeoa, umefunga naye ndoa?
We kaka tuheshimiane, mimi sio mkeo.
Au umefunga naye ndoa? Ngoja kwanza, umefunga naye ndoa?
Basi yaishe blaza.
Mwanamke waga ana kiti mama sana katika kufanya maamuzi. Akikwambia sikutaki, potezea, kausha, katafute mwanamke mwingine. Kama unaona wewe una mkosi, kaoge kwa maji ya bahari mwanangu. So wewe una haja ya kutembea na mwanamke. Ulivyo mwanamke unavyoonekana ni una haja ya kutembea na udemu. Udemu kali mwanangu. Ana watu wa kutembea nao. Wewe anatakiwa hela, anatakiwa matumizi. So wewe utampa nini? Unamtia mimba, unamkimbia. Ndio maana nyumba watoto wengi sana kwa mtaani hawana baba kwa sababu ya watu kama nyinyi. Wewe chukua time mwanangu.
Shem, tuondoke zetu.
Wewe vipi mwanangu?
Subirieni kwanza. Afu kaka sikiza nikwambie. Muda mwingine kuwa makini. Sio kila mwanamke unayemuona unamfananisha. Utakuja uuliwe bure. Sisi wengine ni wanawake za watu, umenielewa? Sio kila muda eti mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Unanijua mimi wewe? Mpumbavu mmoja wewe.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Pole sana kaka,
Asante.
najua unifahamu na wala mimi sikufahamu, lakini maumivu yako ndani ya moyo wangu yameuchoma sana moyo wangu.
Nashukuru. Pole.
Asante. Najua unaumia na una uchungu. Imeniumiza sana kile kitendo cha mwanamke mwenzangu kukufanyia vitu kama hivi. Nimeumia sana. Najua unaumia na una uchungu.
Sawa dada, naomba niondoke.
Hapana kaka, samahani, lakini naomba nikutoe hapa. Unaona watu wanavyotuangalia hapa barabarani, naomba hata nikutoe tukaongelee sehemu.
Haina shida dada, nitafika tu, sijali.
Hapana kakaangu, naomba nikusaidie.
Asante.
Kaka, mi naona hii ni sehemu nzuri ambayo tunaweza kuzungumza kwa sababu hapa tulipo ni sehemu ambayo ipo karibu na nyumbani. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza.
Kwa wakati nilionao kwa sasa sipo sawa, kwani nafikiri viungo vyote hapa vinaniuma, kichwa kinaniuma, mwili wote hauna nguvu. Naomba niende tu nyumbani, mengine tutazungumza siku nyingine.
Hapana. Basi sawa, hamna shida. Naomba basi nikusindikize.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto.
Dada, mimi naishi hapa. Nashukuru sana kwa msaada wako. Kwa kuwa namba zangu nimekupa.
Hamna shida. Nashukuru kupafahamu, nimepaona.
Nakushukuru. Haina shida. Asante.
Hapo hapo. Nilikuwa nasubiria kwa hamu sana. Yaani ule mtego wangu niliotega nimewakamata vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi umezunguka umerudi tena. Wewe si ulinikataa kule?
Nimekwambia dada, ukipiga hatua unaishi kwa nani?
Kumbuka maneno yako uliyosema kule. Kumbuka wewe sikukufanyia fujo aina yoyote.
Nimekwambia tulia.
Naomba wewe ujinga uache.
Si ujinga. Kirahisi rahisi tu. Hivi unajijua kwanza ni nani? Eh?
Sasa
Hey, tena utulie. Kaa kwa password. Jeshi la mtu tatu.
dada, samahani.
We, unanusu wapi we mara yako?
Sasa huyu amefanya nini?
Wapi atulie?
Anahusika nini huyu?
Kaa
Wenyewe. Hebu ngojeni basi. Hebu jamani, hebu subirini kwanza basi. Eti nyie, wewe.
Wewe na wewe. Naomba mtoke hapa kwangu. Naomba mtoke hapa kwangu.
Tumemnyosha, tushampiga mpaka basi.
Nimeshakwambia ondokeni, siwahitaji.
Tumemkomesha na tutampiga na bado.
Afu na wewe ndani.
Mama, umemwona mwanao anachokifanya? Yaani wanakurupuka tu, wanamvamia mtu ambaye hawamfahamu, wanamvamia tu. Unajua ananzalisha sana mwanao.
Nimekwambia ndani.
Mama, huyo mwanaume simtaki tena kumuona humu ndani.
We mtoto. Lei.
Mama, yani mtu anatukuta tuko na watu, mwisho wa siku anavamia tu. Hivi ni akili kweli?
Lei.
Kila siku hivi mimi nazalilishwa hivi.
Pole baba, pole.
Hii nyumba ilikuwa hivi.
Pole.
Mimi nimeboresha mambo mangapi hivi? Afu leo anatupia.
Lei. Lei. Kuuliza Lei. Lei, sijakufundisha hivyo Lei. Lei, nimekufundisha hivi namfukuza mtoto watu leo? Lei, ukumbuke na mazuri, usikumbuke mabaya matupu Lei. Nimekufundisha hivyo mimi Lei.
Mama, unamtetea bure tu, huyo ni malaya sasa hivi. Mbona analeta hadi vimada ndani?
Wewe nimekuletea kimada ndani wewe. Sijakukuta na wanaume kule wewe.
Lei mwanangu, Lei mwanangu.
Unaongea ujinga. Na mheshimu mama. Mama, mimi nitakutafuta siku nyingine tutaongea.
Nenda bana.
Sawa.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Mwanangu, niseme tu asante sana. Yaani nakushukuru kiasi ambacho sina maneno ya kutumia ambayo yangetosheleza shukrani zangu kwako. Kwa sababu katika ulimwengu wa leo hii kumpata mtu amsaidie mtu ambaye hamjui, ni nadra sana. Na hasa amepata ajali. Kwanza anakuwa na wasiwasi kwamba nikimsaidia nitaonekana mimi ndio nimemsababishia. Unaona? Kwa hiyo kusaidiana siku hizi kunakuwa kugumu kwa mambo kama hayo. Lakini wewe ukasema potelea mbali, liwalo na liwe.
Nashukuru sana mamangu.
Nashukuru sana. Na hata hivyo niseme ubinadamu sijui uko vipi, kwa sababu hata aliyempushi huyu ni binadamu naye, lakini nashangaa akafanya kile kitendo, akajua kabisa huyu kamuumiza, akakimbia. Kweli aliumia. Kwa hiyo ndio maana nilivyomuona nikajua kabisa huyu anahitaji msaada, na sehemu yenyewe ilikuwa hakuna hata watu wengi. Yani hakukuwa na watu kabisa eneo lenyewe. Kutembea alikuwa hawezi kabisa. Inabidi tu nimwambie unaishi wapi, akanielekeza. Mimi nimekuja dukani tu mara moja, afu na yeye anakuambia akiba yote alikuwa akishatumia, simu hana ya kupiga, nauli pia hana, na mimi sikuwa na akiba yoyote.
Ndio.
Nikaona ngoja tu tukokotane ili tuweze kufika hapa nyumbani. Lakini mimi nashukuru mpaka hapo alipo ni mzima, hata na mimi nashukuru pia mama yangu.
Asante sana. Sasa nachosema hapa nyumbani, kama unavyowaona hawa ni wanangu. Nina huyu binti hapa anaitwa Clara, ndio mkubwa, anafuatiwa na mdogo wake huyo hapa Martha, ndiye msaidia. Kwa ujumla niseme Mungu hakunijalia mtoto wa kiume, na hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana akili yangu. Sasa naona Mungu amejibu maombi yangu.
Asante sana mama.
Umekuja wakati muafaka, mahali muafaka.
Mimi niseme asante sana.
Haya, asante mwanangu.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante, nashukuru sana.
Muishi na huyu kama kaka yenu. Basi karibu sana wanangu.
Abe mama.
Mmepata kaka.
Mimi niseme karibu sana kaka.
Asante, nashukuru sana dada.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Muishi na huyu kama kaka yenu. Sawa?
Sawa.
Mumuheshimu kama kaka yenu.
Tumekuelewa.
Na wewe, hawa ni dada zako.
Moyo useme nini?
Mimi niseme asante mamangu. Na hata hivyo huyu niliyekuwa nawasiliana naye kwenye simu baada ya kufika hapa Chalinze, maana mimi natokea Dodoma. Baada ya kufika Chalinze napiga hapatikani. Nasogea mpaka hapa alikuwa anasema ni Miembe Saba, sijui maili 2, sijui wapi, maana sipafahamu vizuri. Bado napiga simu haipatikani. Ndio hivyo mamangu.
Hilo swala lako la kutafuta kazi, usiwe na wasiwasi. Wewe utaishi hapa kama mwanangu na utatafuta kazi ukiwa uko hapa.
Karibu sana.
Mimi nashukuru sana. Shukrani.
Basi muheshimu kama kaka yenu.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Uache kumfikiria huyu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa wewe unakaa ndugu yangu, unakaa unamfikiria mtu ambaye alikuwa hana hata malengo na wewe,
Amna. Mimi mbona niko sawa.
hana hata hisia na wewe.
Mimi wala siwazi, ila isipokuwa kinachotesa ndani ya moyo wangu pia wewe kinakuhusu sana. Ila amini kwamba uondokaji uko pale pale.
Ha? Wewe unataka kuondoka?
Ah, eh, ah, eh. Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Unalia, mimi nifanye nini lakini?
Huyu mshikaji ujue kaonyesha dharau huyu. Yaani mshikaji yani anaongea tu, yani hata afikiri maisha jinsi yalivyo. Yaani anavyojiona yeye anajua na sisi tuko sawa kabisa, yani anaongea tu. Haelewi hata maumivu yangu yako vipi. Alafu mbele ya mke wangu huko hapa mtu ananidhalilisha.
Basi mume wangu. Ndio ushaambiwa sasa utafanyaje?
Sasa hivi usiku huu sisi tunaenda wapi?
Yaani hapo ndo pa kuongea. Tuongee kitu ambacho kinaeleweka. Sasa hivi tunaelekea wapi? Na usiku tunatoka tunaenda wapi?
Mimi sijui, kichwa kimejaa hapa, mimi sielewi tena.
Subirieni kwanza. Afu kaka, sikiza nikwambie. Muda mwingine kuwa makini. Sio kila mwanamke unayemuona unamfananisha. Utakuja uuliwe bure. Sisi wengine ni wanawake za watu, umenielewa? Sio kila muda eti mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Unanijua mimi wewe? Mpumbavu mmoja wewe.
Bingwa. Bingwa. Bingwa.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, haina shida. Sijali. Tuko pamoja.
Nilikwambia mimi achana na huyo. Mimi naongea na wewe. Alafu wewe una mawazo sijui unamwaza huyo nani wako.
Wala hamna, wala usijali.
Achana na huyo.
Mama yuko wapi?
Mama katoka, nadhani katoka. Bingwa bwana, unaenda wapi?
Dada.
Achana naye yule. Yule yuko jikoni. Alafu wewe si tumekaa mimi na wewe hapa.
Basi ngoja ni
Achana nayo hiyo kazi. Wala hata usijali.
sisi tukae hapa bila kazi kweli? Okay. Hebu ngoja nikwambie dada kwanza.
Bingwa bwana, unaenda wapi? Achana naye yule. Yule yuko jikoni. Bingwa, unaenda wapi sasa?
Hivi sisi tukae hapa bila kazi kweli?
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Masa, nimekuitia hapa kitu kimoja tu. Naona wewe na Bingwa siwaelewi elewi.
Na Bingwa.
Eh.
Leo umeanza mambo yako. Sasa utuelewe nini hapa? Kwa nini umeona nini dada?
So nimeona nini mdogo wangu? Naona yani kama mna mahusiano fulani hivi. Sio kwamba siwaelewi nini. Mimi naona yani kwa hizi staili ninazoziona hapa, mnapobebishana hapo kwenye kochi, mimi naona siwaelewi kabisa. Ila sikia, fanya yote mama asije akagundua.
Ila mimi nachojua tu mama hawezi kujua. Sasa wewe umeona nini hapa? Mama hawezi kugundua, labda wewe tu umwambie, maana wewe dada friji lako aligandishi. Ila mimi nachojua tu mama hawezi kujua.
Mimi nikamwambia namwambia nini mimi mambo yenu hata yanihusu. Mimi naona na usikute mapenzi yenu yameanza toka muda.
Wewe Bingwa kajalini hapa.
Kajalini umesahau, unajitoa ufahamu eh? Kajalini Bingwa.
Ninavyokupenda dadangu. Yaani ninavyokupenda. Wala hata usimwambie mama.
Haya bwana.
Ah, eh, ah, eh. Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Yaani naambia hivi, hii sio komboa familia tena. Hii inaitwa komboa mume wa mtu.
Wa mtu.
Nataka leo tukamuonyeshe. Yule anajiita mara yake yule. Kashafika pale anajiona akapata mahaba. Sasa leo atajuta.
Kumbe ndo maana usiku nimelala, nikigeuka nikijifunika kashuka kama kanatoka vile, nasikia kiroho cha ugomvi kinanifukuta, shoga yangu moyo unatikisika, kumbe ni shughuli hiyo.
Wewe tena.
Shoga naenda kufanya timbwili. Mwambie huyu.
Wewe, hey, hii mechi imekamilika. Sijui unaelewa? Yaani wewe kama unaogopa, sisi tunalivuruga.
Lakini kama umepoa vile, yani utafikiri haujachukuliwa mume kweli.
Yaani nataka tutoe hizi kwato zetu hapa. Tukienda kule ndo mtajua nimechukuliwa mume au la.
Shogangu bado anaonekana yani kama haupo serious na kitu tunachokiongea. Au unatutuma tukaharibu, wewe utakaa pembeni.
Nikae pembeni kwa kipi? Ah, wewe tena na maneno yako ya shombo.
Maanake naona yani hata sura tu yenyewe yani haionyeshi kama upo serious na kitu ambacho unataka kwenda kukifanya. Dada, kuwa makini, maanake sisi huyu moto tunaenda kuwasha kweli, sio kitoto.
Hey! Shoga yangu tunaenda kufanya vitu vinavyoeleweka. Tutafunga mtaa mzima. Mzalamo wa masomo. Upo.
Tuondoke.
Unanijua mandonga mtu kazi. Sina kazi mbovu. Shoga naenda kufanya timbwili. Mwambie huyu.
Wewe, hey, hii mechi imekamilika. Sijui unaelewa? Yaani wewe kama unaogopa, sisi tunalivuruga. Yaani hapa nina amsha kama yote.
Shoga hapa umefika.
Yaani hapa nataka tukafanye
Unaona, yani tutakachoenda kumfanyia huyu, tunaenda kumfanyia operation kwa familia. Ile saa 3 usiku tunaifanyia saa 7 mchana upo.
Kabisa. Yaani kabisa jua kali, jua la utosi.
Sasa unaniaibisha. Wewe ndio umenibana.
Nasema hivi, hii sio komboa familia tena. Hii inaitwa komboa mume wa mtu.
Wa
Nataka tuondoke, yani nina vibe shogangu.
promise me ukitoka hapo unanipa vitu vikali.
Tulia, unanijua mambo yangu. Jarara, huko. Tuondokeni, naona shangaa shangaa nini? Tuondoke.
Tuondoke.
Una uchungu mume wako.
Nitakuacha uende mwenyewe.
Basi na yaishe, tuondoke.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa mtoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Kibao, yeah, yeah. Kibao, oh, oh. Kibao, yeah, yeah. Kibao, oh, oh. Kibao, yeah, yeah.
Wewe Masa na bingwa bado tu hawajarudi.
Huwa unamtuma mtu mmoja, unatuma wote haangalii mpaka sasa hivi hawajarudi.
Hiyo nayo nongwa. Labda oh. Kwani huo mlango umefungwa? Hebu afungulie.
Dada vipi, mbona na mchecheto? Tulia, sasa tujeja kwa shari huko.
Kwani vipi?
Tulichokujia hapa ndani kwenu, tunamtaka huyo bwana mkubwa aliyopo mundani. Kama mkijua mnaishi na mume wa mtu, sio tu mna relax kwa vile eti mmepata mtoto wa kiume. Upo.
Hapo shoga yangu vipi? Mbona unaongea kama vile unambembeleza eti? Yaani wewe hivi kweli umechukuliwa mume wako wewe? Wewe ndo mume wako lakini unaona dada vipi? Tulia. Ah? Shoga yangu hapa tumefuata mume wetu. Tumemfuata nani? Mume wako, mimi mume wangu.
Mume wangu.
Shoga ni mume wako. Na ndio maana umetufungasha huko tuje tukusaidie. Sasa ili timbwili la shagedere mtakaloliamsha hapa kama wewe umeshindwa, niachie kazi mimi. Dada, kilichotuleta hapa tunamtaka mume wa shoga yetu. Sijui unanielewa?
Tumefuata mwanaume aliyoko humu ndani. Binti yenu amemchukua mume wa huyu ambaye ni shoga yetu kamleta humu ndani. Sasa kilichotuleta hapa miguu yetu wanawake watatu maji keshupa. Tunamtaka mume wetu atoke, tuondoke kiroho safi.
Mtoeni ndani.
Lakini wanangu, siku zote unapoingia kwenye nyumba ya mtu, jaribu kuingia kwa ustaarabu, sio namna hii mliokuja. Nakuja na fujo kama nini? Mkija kwa amani, kwa nini mtaeleweka tu?
Mama, unanisikiliza kwa makini? Kilichotuleta hapa sio ustaarabu unauzania wewe. Hatujaja kunywa chai, hatujaja kula mikate hapa ya kumimina. Kilichotuleta hapa tumemfuata mume wa shoga yetu. Kama ulikuwa hujanielewa nielewe vizuri. Tungekuwa tumetaka ustaarabu tungekuja hapa na tungekuwa tushakaa.
Basi.
Tunataka mume wetu tuondoke.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Na hisi kitu kama hicho kishaisha, umenielewa?
Lakini haina shida. Karibuni mkae. Akija bwana wenu mtaondoka naye.
Kwa hiyo tukae, tuende, turudi au vipi?
Kaeni mmemsubiri.
Yaani hapo ndo mkae msubiri maana yake ametoka.
Hilo ndo mloliacha.
Hilo ndo jambo la msingi.
Maana tunachelewa, tuna kazi zetu.
Na dakika tulizonazo hapa ni dakika 3 tu. Asipotokea huyu bwana mtu, kama yumo ndani naomba mumtoe. Asipotokea ni kwenu, litafuteni jambo.
Litatokea jingine zaidi kubwa.
Humu humu ndani ni kwenu, lakini litafuteni jambo.
Kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Sasa shogangu, usiseme mambo tuliyoyaacha hapa. Usirizike na kukaa hapa, kumbe mtu kasafiri kapelekwa mkoani, kaenda honeymoon, wewe umekaa hapo umepauka na nywele zako. Tunachokitaka hapa tunakaa, lakini prosesi zifanyike za kumtoa huyo mwanaume humo ndani. Au nakosea shogangu?
Wala hata hujakosea.
Ilo timbila alotuamsha nalo huko ndo lilotuleta hapa. Si una
Yaani hapa nilipo ninawashwa, nina hasira.
shoga, jikune.
Yeah.
Tena jikune vizuri.
Yaani nawashwa, nina hasira mbaya.
Shughuli iliyoko hapa sio ndogo.
Sijui unaelewa wewe.
Shughuli iliyoko. Maana kaboea.
Nawaelewa vizuri. Yaani kwanza najisikia kichefuchefu kukaa humu ndani. Yaani sijui hata najisikiaje.
Ndio ujisikie kichefuchefu muda wote hapa mume wako. Sio ujisikie kichefuchefu kumbe mume kaenda honeymoon huko, wewe umekaa hapo umepauka, endelea.
Dada, kuwa mpole basi. Mmeongea sana imetosha. Tumewavumilia hapa sana, mnaongea tu. Umeona? Msubirini mwenyewe akija mtamalizana. Maana mnatukera na wenyewe hapa tulokaa hapa.
Kamtoe mwanaume, si tu
Kama unataka kelele ziishe humu ndani, mtoeni huyo mwanaume.
mtoe mwanaume tuondoke. Kwani sisi tunasubiri nini hapa?
Jamani, sisi atakuja,
Kutokea
Basi ndio nawe
simsubiri.
wapi?
unyamaze.
Labda yuko wapi? Atakuja anatokea wapi? Kama yumo ndani mtoe. Kama kaenda sehemu fulani tuambie bwana ameenda labda ni dukani anarudi. Sio kutuambia atakuja. Shoga. Wewe una uchungu wewe.
Nina hasira.
Waonyeshe advertise, jitushe kabati.
Nina hasira. Au ni bebe? Nauliza ni bebe. Nakwambia ni bebe.
Halo. Za mwezi 40 leo ndo 15.
Yaani
Makubwa.
Mume wangu, nilidhani sitojua unapokaa. Nilidhani umenikimbia au?
Ama kweli. Yaani kabisa hata una haya mwanaume unamtelekeza mke wako unaenda ku
Hey. Dada, tafadhali mmeshafanya fujo vya kutosha. Yatosha. Unaona aibu ulioniletea sasa. Bingwa mwanangu.
Ndio mama.
Njia ya muongo fupi. Uongo wako umefika ukingoni.
Lakini mama,
Hakuna lakini.
Unang'ang'ania kwenu?
Nilikusaidia nikikuamini, kumbe chui uliyevaa ngozi ya kondoo. Huna cha kujitetea. Martha, chukua begi la huyu umpe aende zake.
Mama, hapana mama.
Wewe hatutaki shobo, umenielewa eh? Nimefuata mume wangu.
Unaona hichi ni nini?
Hey, hey!
Nini hiki?
Wewe
Nitamfanyia sasa hivi operation.
nitaleta defender sasa hivi niwachukue. Naomba utulivu wa hali ya juu.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Lete hicho kisu. Huwezi kutembea na kisu. Na ikija defender hapo atakuwa na kesi ya mauaji. Achia. Tafadhali. Halijakutosha hili, unataka lipi? Kachukua begi lake mpe.
Afadhali napenda kuona naweza nikakufanyia timu na huko ndani kwenu, kapate begi mja.
Fanya haraka tuletee.
Kule. Unaniangalia utanifanyaje? Nenda kapate begi, nenda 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 nenda.
Mimi ndo
Chukua begi lake.
fanya tuende bwana, fanya tuende, fanya tuende.
Martha.
Unamwangalia nani? Unaweza kutufanyaje?
Huna chochote cha kutufanya.
Piskali tatu zilizomshinda Mungu mpaka Ibilisi. We kule. Ndo anaenda wewe muangalie vizuri.
Bwana nendaga, nendaga.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Kibao, kibao, yeah, yeah. Kibao, kibao, yeah, yeah. Kibao, kibao, yeah, yeah.
Kwani baba mwenye nyumba yenu hajawaambia
Kwamba
kama nyumba imeuzwa?
sisi hatufahamu lolote.
Na anaachaje kuwaambia? Na yeye kashapokea hela. Kwa mnataka kutuambia bosi wenu sijui mwenye nyumba yenu hajawaambia?
Hapana, hajatueleza kitu chochote. Ila kwa sababu nyinyi mmekuja, basi tutajitahidi tumwambie, basi tuondoka. Maana tumeona wapangaji wanatoka tu.
Sasa kama wapangaji wanaondoka, mimi nafanya nini hapa?
Mheshimiwa, ni kwamba sisi hatujui lolote kuhusu hilo, ndio maana tulijiachia. Kwa hiyo nikajua labda atakuja atadai kodi yake tena tuendelee.
Yeye ina maana mjaona wapangaji wanaondoka huku ndani? Hamjajiuliza maswali?
Lakini blaza, sisi hatuwafahamu nyinyi. Sisi tuna mikataba yetu unajua. Lazima aje ndio tuondoke. Maana nyinyi ndio leo tunawaona. Tuongee kwanza na mwenye nyumba.
Hapana, uongee na mwenye nyumba nini? Eh? Hii nyumba tayari ipo chini yangu mimi na mke wangu. Hayo maswala ya kuongea na mwenye nyumba haipo.
Sasa mheshimiwa, sisi hatuwatambui nyinyi. Na wewe ndio leo tunakuona. Hebu tumuone mwenyewe basi ambaye katupangishia hapa ndio tutazungumza naye.
Kwa hiyo wote hao waliohama wanajua, ila nyie ndio msojua.
Hii nyumba tumenunua, sawa? Na nyie hampaswi kukaa hapa. Wenzenu wote washaondoka. Nashangaa nyie mpaka sasa hivi mpo. Mnataka nini?
Basi sawa mheshimiwa, samani, naomba hebu niongee na mzee mwenye nyumba kwanza kwa sababu nyinyi siwafahamu, ndio kwanza leo nawaona.
Hana chake hapa mzee.
Blaza, lakini wewe hujanipangishia wewe.
Yaani yule pale kashauza.
Sawa, lakini wewe hujanipangishia bana. Hebu ngoja niongee na mwenyewe kwanza.
Sikiliza. Huwezi kuongea na mwenyewe.
Basi mkamlete mwenye nyumba basi, si ndio tutoke hapa.
Hapana. Mwenye nyumba hahusiki.
Acha ugomvi mume wangu.
Sasa tunawafahamu sisi hawa mpaka wala. Naomba hebu wakamchukua basi mwenye nyumba wamlete.
Taratibu. Nishakwambia mwenye nyumba hana chake hapa. Na mwisho wa siku blaza atakuja kuumbuka.
Kaka, mume wangu kaka.
Si umenielewa? Haya masuala ya kusema mwenye nyumba sijui kimeenda kimerudi sitaki kusikia. Yule nishamgea pesa na hatudaiani. Mke wangu, tuondoke.
Unatiaje huruma na watu usiowajua bwana wewe?
No, unakuwa mkali tena.
Wakamwite mzee mwenye nyumba basi.
Kumbuka upo kwenye nyumba ya watu.
Afu blaza mimi ningepigana naye mimi, ananiletea utajiri utajiri mimi hapa.
Sasa mume wangu umekaa hapo unalia kweli? Sasa kama unalia, mimi nifanye nini lakini?
Huyu mshikaji ujue kaonyesha dharau huyu. Yaani mshikaji yani anaongea tu yani hata afikiri maisha jinsi yalivyo. Yaani anavyojiona yeye anajua na sisi tuko sawa kabisa, yani anaongea tu. Haelewi hata maumivu yangu yako vipi. Hapo mbele ya mke wangu upo hapa mtu ananidhalilisha.
Basi mume wangu. Ndio ushaambiwa sasa utafanyaje?
Sasa hivi usiku huu sisi tunaenda wapi?
Yaani hapo ndo pa kuongea, tuongee kitu ambacho kinaeleweka. Sasa hivi tunaelekea wapi? Na usiku tunatoka tunaenda wapi?
Mimi sijui, kichwa kimejaa hapa, mimi sielewi tena.
Ushauri wangu ndo narudi pale pale na kila siku nakuelekeza.
Wakwenda nyumbani kwenu, mimi nikaishi ukweni.
Ndio.
Yaani sikiliza mke wangu. Sawa una kwenu, mna nyumba, lakini mimi kwenda kuishi pale ni aibu. Yaani mimi niende nikaishi na mama mkwe kweli?
Sasa mume wangu utafanya nini lakini? Kama hivi tumezalilishwa, tumetukanwa, huko nje watu wamejaa wanatusikiliza tunavyofokewa. Tayari watu washakuwa na pesa zao, wanatunyanyasa. Utafanya nini sasa? Eh? Hebu angalia hapo, nusu mpigane hapa, ugomvi ambao hata hauna hata kichwa. Ni kitu cha kufanya tu uamuzi na kwenda nyumbani.
Naomba kitu kimoja, kwa sababu hapa nilipo kiukweli, au yani bora hata niende kwa rafiki yangu, yani mara 10, sio kwa mama mkwe. Yani rafiki yangu atalala huku, mimi nitalala huku, utalala katikati, ili mradi maisha yaende, lakini sio mimi niende ukweni bwana.
Hivi uko serious kweli mume wangu? Yaani mimi ukanilaze ghetto kwa rafiki yako wewe kweli?
Hapo nimejikuta nimeropoka mke wangu, samahani. Nafikiri hebu sawa tutaenda, lakini naomba hivi tukakae kidogo tu. Yaani tukae kidogo tu tutafute ustaarabu wa kwenda kuishi sehemu yetu. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa, ndio.
Umenielewa? Lakini huyu jamaa, ile yule jamaa kanikera. Mimi akija siku nyingine yule nambomoa. Mimi sio mdhaifu kiasi hicho, ananidharaulisha mbele ya mke wangu. Basi lingetumia hata ustaarabu. Na miwani yake utafikiri mtu anamvuta na mke wake.
Najua.
Baada aongee kistaarabu, mbona mimi sijamvunjia heshima?
Niinue basi.
Ndio tukalale mama.
Namba hii ana. Halo?
Shikamoo mama.
Marahaba, nani mwenzangu? Maana namba ngeni katika simu yangu.
Ah mama. Hata sauti huwezi kuikumbuka? Mama, ni mimi mwanao. Ni mimi mwanao bingwa.
Mwanangu gani?
Bingwa mama, hata sauti hujaikariri.
Bingwa?
Bingwa wa wapi?
Mama, umenisahau mimi mtoto wako wa mjini kweli?
Sasa peke yake wewe bingwa na unakaa mjini. Sasa toka lini bingwa wa mjini akampigia mtu wa kijijini?
Mama, mbona unaongea hivyo lakini? Sawa mama, lakini najua sasa ile kiu yako ya kuwa na mwanao karibu sasa imekatika. Tutakuwa wote pamoja mama.
Mimi furaha nilikuwa nayo toka siku ya kwanza nilivyokuzaa, nilivyokuwa naye mwanangu wa kiume, nikajua Mwenyezi Mungu akanipa mtoto wa kiume, ndio furaha nilikuwa naye. Lakini toka ulivyotoka hapa kijijini kwenda mjini kwenda kutafuta maisha, ukadanga huko ukadangula, maisha yamekupiga konzi, sasa hivi ndio unamtafuta mama alipo. Mimi nishakusahau mbona, kama mimi nina mtoto anaitwa Bingwa na mtoto wa kiume, nishakusahau katika daftari yangu, nishakufuta siku nyingi sana. We pambana tu na maisha yako huko huko mjini, kama utadanga utadangula, kama utafanyaje, utaishi vipi, kama una ndugu wa yale, we pambana tu huko huko mjini.
Mama, mimi najua ninachokifahamu ni kweli, sikufika siku nyingi sana huko. Na miaka mingi sijafika, kuna matatizo yametokea. Najua mamangu hicho ndo kimekukera. Lakini mimi nitakachokifanya mama, nakuja huko yataisha tu mama. Mimi huku nimepata matatizo makubwa sana. Mama, mimi huku nimepata matatizo makubwa sana. Naomba nirudi mwanao.
Mbona sisi watu wa kijijini huku mamako ninapata matatizo, sina pambana naye mwenyewe, na wewe pambana tu na matatizo yako huko mjini. Si ndio mjini huko? Mjini kunashindikana kitu mwanangu. Mjini akishindikani kitu. Wewe pambana tu na maisha yako ya mjini, sisi tunapambana na maisha yetu ya kijijini. Watu huko wanakufa, wanazaliwa, wanazaa, wanakufa, wanaumwa, wanapona. Wewe huna habari wala shauri gani? Yaani mimi kwa mtoto wewe sijazaa ila nimejifungua. Ninachosema mimi.
Sawa mama, basi aishe. Labda nitapiga siku nyingine, pengine utakuwa umepoa hasira zako.
Sasa kama kazi kwa kwenda mbele, si ndio fanya hizo kazi zako, kuna mtu anakutafuta wewe. Na kwa nini unipigie simu? Kwanza ningejua hii simu umepiga wewe, shetani mmoja ukosa mguu wewe, shetani ukosa mbuyu kakajua michongoma. Umeniharibia mchana wangu wa bure. Yaani ningejua simu umepiga wewe, nisingepokea. Nisingepokea, umeniharibia mchana wangu wa leo. Wewe pambana, utajua mwenyewe na maisha yako. Mimi sina hasira na mtu yoyote na sina hasira na wewe. Kwanza mimi nishakusanta kwaje na hasira na mtu kama wewe? Kwa sababu mtu anayokufaa au anayokujua, anayokuelewa, anakusaidia ndio utakuwa na hasira naye. Wewe unanisaidia kitu gani mimi mpaka niwe na hasira na wewe?
Mamangu usiseme hivyo basi. Da.
Kusamehewa ndio tokapo watu wasamehewa na wanasamehewa bure. Kwani kuna mtu anasamehewa na hela? Kusamehewa bure, lakini kwa wewe nimekwambia hivi, wewe pambana tena, futa kabisa hiyo simu yako hiyo, itizame vizuri na hiyo namba yangu iangalie vizuri. Naomba ufute hiyo namba yangu, sitaki kusikia jina lako wala sitaki kuona simu yako unanipigia. Umenielewa? Tusiharibiane siku. Tusila, yani ninavyokuambia hivi, yafike huko, yafike wapi utajua wewe. Lakini nishakwambia futa namba yangu kwenye simu yako. Full stop.
Mama, mbona unaongea maneno makali hivyo lakini? Sawa basi, mimi nikija nitafikia kwa kina shangazi hapo.
Nakwambia hivi, ukija kwa shangazi zako fikia huko kwa shangazi zako, yamalize huko huko. Huku kwangu sitaki ukanyage, sitaki kukuona. Kama matatizo, kama shida, mimi nishazizoea, nazisevu mwenyewe. Napambana mwenyewe, na yeye pambana. Kama unajua una udugu, una baba yako kaacha shangazi zako, sijui kaacha wakwe zako, utajua mwenyewe jinsi ya kwenda kuwaambia shida zako. Mimi sitaki kusikia swala lako lolote. Shukuru hilo na lingine linakuja. Naleta upumbavu tu mchana wote huu, watu tusichume visamvu tukarogea ukatushuka.
Karibuni.
Haya, asante, tushakaribia. Habari ya kwako?
Salama, vipi mtokako?
Sijui wewe.
Wazima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Inshallah, karibuni nyumbani.
Ya. Sisi tumekuja mzee wangu.
Ndio.
Naona toka tulivyonunua hii nyumba tukaachana na wapangaji wako baadhi tuliwaacha.
Ndio.
Lakini nashangaa mpaka dakika hii hawataki kuondoka. Sijajua tatizo nini, ndio maana nimeamua kurudi tena na mume wangu.
Ah, huyu mumeo eh?
Yeah.
Ah, mbona mwanzo ulikuja na dalali? Basi dalali mimi nikajua ndio. Ah, lakini tuachane na hayo. Nilishawapa taarifa kwamba wahame. Sasa nilivyowakuta nikajua mshaongea mara ya pili, mmeingia nao hata mkataba. Ndio maana mimi nikawakuta, sitaka kuwabuguzi.
Ni kweli mzee, mimi hilo nalifahamu fika kwamba wapangaji wametoka, lakini sikujua kwa nini wanatoka, kwa sababu nimeona ghafla tu wametoka na tumebaki sisi wawili. Lakini mzee, kama ulitushtukiza, umeona, na waheshimiwa hapa jinsi walivyokuja, mimi sikujua kama wao ndo wameinunua hii nyumba eh? Kama blaza hapa alikuja kwa ghadhabu sana yani, kiasi kwamba na mimi nikamjibu shiti, nafikiri ndo kakufikishia huo ujumbe. Lakini tunaomba mtusamee sana. Hebu naomba mtupe wiki moja tu, sisi tunaondoka.
Swala la wiki mbili au wiki moja haliwezekani kwa sababu mimi nilishakwambia wenyewe wanataka kufanya ukarabati mji wao, nyumba yao. Kama huna pesa, unaweza kuongea na wakurugenzi hao na pesa waweza kupatia miezi 9 hata 6, huenda wakakusaidia huko mbele.
Okay, sawa, tunashukuru. Lakini samani, mnahitaji kufanya ukarabati lini?
Sikiliza. Sawa. Masuala ya ukarabati iwe ni leo, kesho, kesho kutwa, haikuhusu. Mheshimiwa, uko tayari kurudisha hela?
Mimi sipo tayari kurudisha pesa. Mimi nipo tayari kuwasimamia mpate nyumba yenu.
Basi naomba watu waondoke.
Hebu naomba mtupe wiki moja tu, sisi tunaondoka.
Hapana. Wiki nyingi, yaani ninachotaka muondoke leo. Sawa.
We kaka, kwa basi hata na huruma.
Wewe dada, unajua hela nimepata wapi?
Au ngoja nitoe vitu vyetu. Hapana, mimi naenda kutoa makorokoro. Hakuna, hakuna, hakuna. Tunaondoka. Haya basi.
Sasa mnang'ang'ania mjini, mnafanya nini na hali zenu duni? Kwa nini msirudi huko vijijini? Kuna udongo, kuna miti na pia kuna makuti. Kama maisha yenu ni huko, basi ishini huko. Mjini sio level yenu. Mimi sina la ziada. Mimi nachoomba muondoke, mniachie nyumba yangu nije kufanya marekebisho.
Basi mke wangu inatosha, ingia ndani. Ingia ndani, basi ingia ndani.
Kesho tukijaliwa asubuhi mapema tunawasili.
Sawa, haina shida.
Tutapowakuta tutadili na nyinyi.
Sawa, haina shida.
Hatuna la ziada.
Sawa, haina shida. Kesho asubuhi tutaondoka. Sasa, asante bwana.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Haina shida.
Tunashukuru kwa ushirikiano. Lolote litakayotokea, nahisi namba zangu za simu mnazo.
Mzee Madevu.
Ah, nimewasikia.
Mzee zingatia.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Na pole sana kijana wangu, pole sana.
Nashukuru sana mzee.
Naona nimekuona umefika na mabegi na nini, la nikasema kimemkuta nini mabegi.
Ni kweli nimefukuzwa tu mzee wangu vibaya sana.
Kwa kweli sijapendezewa kuharibu maisha, ila kwa sasa hivi najua umeshajifunza, lakini nilikwambia, ila vijana hamwezi kusikia.
Nashukuru sana.
Ulivyompata yule binti, ukutaka tena kusikia.
Sasa umefika wapi sasa? Yaani wewe sasa ukaona sasa uambiliki ufanye nini, lakini nilikwambia, nilikuelekeza vizuri kwamba bwana, maisha yanaenda hivi, fanya hiki, fanya hiki. Wewe bwana hukunisikia. Tulikuwa tunaishi na wewe hapa, ulikuwa vizuri, tena ulikuwa vijana msikifu. Unajua ukipata hawa mabinti hawa wanaweza wakakubadilisha ukiacha kuwa makini na akili za kufikiria. Unajua kuna akili ya kuambiwa, lakini uongeze na ya kwako.
Nashukuru sana. Na hata hivyo ni baada ya kuona kwamba nimefikia umri wa kuwa na mke, umri wangu kanidanganya, sasa nikaanzishe maisha yangu mzee wangu. Baada ya kutoka hapa nikaenda kupanga chumba. Nimeishi na mke wangu vizuri, lakini kipengele kimekuja kuwa na maisha magumu baada ya kuacha kazi kwako mzee wangu. Ni mazito.
Unasema kwamba upange chumba wakati mke wako alikuchukua ukaenda kwao.
Sasa baada ya kuishi katika kile chumba changu sasa, mzee, baada ya kuacha kazi hapa, kwa kweli maisha yalikuwa magumu na nilikuwa nashindwa ni namna gani nitarejea. Sasa ikanibidi tena nitoke kwenye kile chumba, akanishauri tukaishi nyumbani kwanza mara moja, wakati huo tunajitafuta. Sasa hiyo akili ya kusema nirudi hapa mzee wangu ili niendelee na kazi tena, kwa sababu kipindi kile nilikukosea, na nikaa tena wazo hilo alipo. Ila aliponifika hapa sasa,
Ukaona sasa uende ukweni ukamilikiwe. Hiyo ni mbaya sana. Baba yetu alikuwa anatuambia kwamba ukiishi ukweni wewe sawa sawa umeolewa, kwa sababu unakuwa huna haki. Mwanamke atakaotaka kuongea anafanya, wewe huna haki ya kuongea pale. Sasa na wewe ulijidumbukiza, ulijiua. Tumia hii
ni story ndefu, nimefanya mengi sana pale. Nikaa najenga sasa pale ukweli.
mama yangu, umejenga
Nikabadilisha na madirisha. Yaani nyumba jinsi nilivyoikuta haikuwa kama ilivyo.
sasa wako hivi. Sasa umejenga kwao na amekufukuza. Najua tu kwamba ukimaliza kujenga wale ondoka, anaingia mtu mwingine na yeye atafanya mambo yake, na yeye utamwona. Hawa mabinti mkiwa wakikukamata wanawachanganya akili.
Kweli.
Ujue mimi ni bosi wako, mimi ni bosi wako, na tena wewe ni mwanangu. Tunafanya kazi lakini wewe ni mwanangu, uko sawa na wanangu, eh?
Kweli.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi yoyote. Wewe hapa umeshafika, tulia.
Shukrani sana mzee.
Ukijipanga basi utaanzisha jambo, lakini lazima uniambie, nikupe ushauri popote pale ulipo.
Sawa sawa.
Kuna watu wanaokuzidi, omba ushauri.
Sawa sawa.
Sawa eh? Karibu sana. Kwa hiyo uendelee na shughuli zako zingine, mambo mengine sasa yajiipa yenyewe.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Pia nashukuru kwa kunisamehe.
Haya sasa.
Na vile vile kuna vitu ambavyo nitakuwa nimejifunza tena. Nitakuwa makini na hili.
Nyinyi ndio vijana wetu. Sasa unafikiri tena tutakutupa?
Sawa bosi wangu.
Kwa sababu hapa ndio ulikuwa unajifunza.
Shukrani.
Hili uliolifanya ndio kujifunza kwenyewe. Umekosea wapi? Ufanye nini ili usikosee?
Sawa.
Ndio kama hivyo.
Sawa, vile vifaa vyangu vya kukatia majani na sururu vipo kule?
Yote yapo kule kwa stock kule.
Store. Sawa, haina shida. Basi jambo la kushukuru mzee wangu.
Haya, mimi sasa ngoja niwahi kazini mara moja.
Sawa sawa. Haya, haina shida.
Haya.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto, kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto.
Kumbe ni wewe. Mambo?
Ongea na wewe jamani, kumbe bado uko hapa hapa mjini. Mimi nikajua labda pengine ndugu yangu usharudi madongo kuinama huko ulivyotimuliwa toka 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 toka, nikajua basi umeshapotea mjini hapa upo, kumbe bado upo. Eh? Sana wazani. Una shida gani ndugu yangu? Wewe kila siku matatizo na kule tena bado umetimuliwa. Sasa bingwa, nisikilize kwa makini. Kama utanieleza, yani utanielewa ninachokiongea. Mimi sitaki kuishi kama unavyoishi. Sikiliza nikwambie bingwa, wewe ni mwanaume mzuri sana, ila haujapata matunzo, haujapata mwanamke ambaye anajua thamani yako. Hivi kweli kwa hadhi alionayo yule dada na maisha anayoishi, wewe ulikuwa unastahili kuishi hivi ulivyo? Kila siku shati hilo hilo, viatu badili. Kweli? Hebu jitafutie sehemu ambayo ni sahihi. Wewe bado kijana mdogo, usijikatie tamaa ya maisha kwa sababu ya kumpenda mtu. Yaani sura yako inaonyesha kwamba wewe ni kijana mzuri, ni handsome boy, lakini umekosa matunzo. Just imagine ukawa na mtu kama mimi, mtu ninayejua nini maana ya mwanaume. Achana yule shoga yangu, shoga yangu kaekeza mawazo yake yote kwenye vikoba na SACCOS. Hajui maana ya mwanaume, thamani ya mwanaume kwake yeye haijui, anaangalia hela. Na ndio maana unatunza pale kwao, lakini bado kama angekuwa ni mtu mwenye kiti mamsu, unamtunza pale kwao, unafanya maendeleo nyumbani kwao. Alishawahi kukuthamini wewe? Kila siku anakudhalisha na kutupia mabegi, siku mbili mmerudiana. Acha ujinga, shtuka. Hebu naomba nikubalie tu ombi langu. Alafu kama haya ninayoongea yanaweza akawa ni uongo, basi naomba pia uachane na mimi. Mimi nakupenda, najua thamani yako, na ndio maana yani nilivyokuona nimeingiwa na roho ya huruma. Yani yule pale shepu lake lile lote, akili yake yote imeishia pale kwenye shepu. Akili ya kutunza bwana yule hana. Mimi nataka niwe na wewe, nitakuhudumia, utakula, utaoga, kila unachokitaka nitakufanyia, na hata matumizi nyumbani kwako nitakuwa natuma, ila ukubali tu kuwa na mimi hapa mjini utasurvive. Achana naye yule, kwani mtu yani unampenda mtu ambaye hajui thamani yako eh? Hajui nini maana ya mwanaume. Kila siku kufukuzwa, unatiwa aibu, unadhalilishwa kwa kipi? Mwanamke ni moja duniani. Acha ujinga, shtuka. Hebu naomba nikubalie. Sasa mwanamke kama yule, mwanamke mwenyewe kwanza bonge, tipwa tipwa, hata mkitokewa na vita ghafla unashindwa kumbeba ukakimbia naye. Lakini mimi mwanamke mwembamba, mwanamke mwenye muonekano wangu, unaweza ukanibeba ukaenda na mimi bichi, ukaninyanyua juu, ukanizungusha. As you can see, kama unavyoniona, sina mambo mengi jamani. Mimi nachokushauri na kuomba kubali ombi langu, ila tu uniahidi kwamba hautamwambia shoga yangu. Upo? Mimi nakupenda na mimi ndo ninayejua thamani yako. Achana naye yule, akili zake zote amewekeza kwenye vikoba na mikopo. Upo? Unanielewa ninachokiongea? Naomba ukifanyie kazi. Mimi ndo mwanamke ninayekupenda na ndo ninayejua thamani yako.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto.
Wewe nakwambiaje? Yaani kikulacho kipo nguoni mwako. Shoga unanunua mandazi unakula. Chezea wewe kula mandazi. Sasa sikiliza nikwambie. Huyo shoga yetu anayejiita Miss I Don't Care Tanzania, nimemkuta hapo na shemeji. Sijui unanielewa?
Subiri kwanza, subiri. Subiri. Tena ukae kwa password. Umenielewa? Kwa hiyo ukija hapa njoo na umbea ambao mwingi
Dada, yani mimi nimekuja kukuletea ukweli.
kuniletea nini?
Unaniambia nikae kwa password? Eti kabisa nikae kwa password?
Subiri kwanza.
Aha. Sasa sikiliza nikwambie. Nimemwona kwa macho yangu. Kwa macho hivi nimemwona. Maana sio kwa mabusu yale. Hivi sijui unanielewa? Sio kwa kumkumbatia kule. Unajua? Anajibebisha mwanamke, anajibebisha.
Subiri.
Yaani anafanya kila, yani kila kitu wewe, yani nimeshuhudia mpaka na midomo inakutana kabisa. Wewe unaniambia wewe eti nije kwa password, nije kwa password. Dada, unachelewa. Unamwamini eh? Muamini sana. Mimi nitakuja kwa password kama unavyotaka.
Mabusu.
Mabusu ndio, tena ya mdomo. Afadhali angekuwa ya shavu sasa. Mdomoni kabisa hivi naona kwa macho. Roho imeniuma. Alafu nakuja kwa mbele niambia kaa kwa password. Kaa kwa password. Wewe vipi?
Hivi uko serious kweli wewe?
Sasa mimi yani nitoke huko, nipoteze mlango, nije tu nikuongope wewe kwa sababu na nini? Kuna huko huko.
Ni wapi huko au?
Sasa huko huko bwana.
Moyo unaenda mbio. Mama unanipeleka toka tulikotoka sijui wapi huko. Mpaka sasa hivi tunafika wapi? Au watu wapi? Wapi?
Ni hapo tu tunakaribia kufika. Sio unaelewa? Umechoka? Una uchungu wa shemeji una? Na kuuliza una uchungu wa shemeji au una wewe? Haya, kama unao unachokea nini hapa? Unachokea nini?
Kimbiza mwenzangu hatufiki.
Tunafika sasa hivi. Haya, tuondoke, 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 tuondoke.
Kama uko tayari kuwa na mimi, ila kitu kingine iwe siri, shoga yangu asijue. Maana mimi na yule unajua ni marafiki hivi. Sijui unanielewa? Yeye nataka nikwambie, unajua kwanza, yani mimi ni mwanamke ambaye ninajua nini maana ya mwanaume. Kwanza nimefundwa. Upo. Sasa ninachotaka kukwambia, kubali tu mimi niishi na wewe. Nitakutunza, utapendeza, utakuwa kila ukipita na kuuliza umempata nani huyo sasa hivi. Sasa wewe kama unaendelea kubisha bado unamwaza huyo mke wako, wewe muwaze tu, lakini mimi ombi langu lifikirie na ulifanyie kazi. Sasa nisikilize. Mimi nataka uniahidi kitu hichi kwamba uko tayari kuwa na mimi. Kama uko tayari kuwa na mimi, nitakutunza, nitakulinda wewe. Chochote utakachokitaka mimi nitakupa, na hata nyumbani kwenu matumizi nitakuwa natuma. Ila kitu kingine iwe siri, shoga yangu asijue. Maana mimi na yule unajua ni marafiki hivi. Sijui unanielewa? Sitaki shoga yangu ajue ukanitengenezea mimi uhasama. Mimi nataka niwe na wewe, nitakutunza, nitakulinda kama nilivyokuahidi. Ila uniahidi tu kwamba shoga yangu hatafanyaje. Sitaki nikuone kwenye muonekano kama huo. Kijana mzuri lakini angalau ulivyochakaa. Kila siku tisheti moja.
Shogangu njoo, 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 njoo dada, njoo. Njoo. Umeona? Umeona nakuuliza? Umemuona?
Achana yule shoga yangu, kwanza ni mshamba. Hajui nini maana ya mume, ndio maana anakubabaisha. Yule pale shepu lake lile lote, akili yake yote imeishia pale kwenye shepu.
We.
Bingwa.
Umemwona bingwa yule ndo anatoka. Sijui unanielewa? Bingwa. Eti njoo kwa password, njoo kwa password. Njoo kwa password. Sasa umeona nakuuliza? Umeona? Haya, toa hiyo password yako sasa. Toa. Yule nani? Yule nani? Yule unamjua? Unamjua yule? Unamjua? Unamjua yule?
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto.
Yule unamjua? Unamjua yule? Unamjua yule? Unamjua? Ni nani? Ni nani?
Shida nini? Shida nini wewe? Eh? Kwani kuna nini?
Malaya mkubwa wewe. Wajifanya sasa kuchukua na umeza watu. Watu wajifanya sasa kuchukua na umeza watu. Njoo.
Mbona gomana jua kali hivi nyinyi watu waelewi?
Njoo.
Wewe.
Hivi watu wajifanya malaya, watu wajifanya changu dawa. Utajuta. Wanajifanya muuni.
Wapi wewe?
Wanajifanya muuni. Hebu niachieni na nyie. Wanajifanya muuni. Ndio kaondoka.
Mnakuja wewe.
Siwezi kutoka kule nikaja kupiga bila sababu.
Tuoneshe mumeo yuko wapi?
Kaondoka, muulizeni yeye. Muulizeni yeye.
Yeye mbona anasema hajakaa na mumewe?
Yaani wewe
Na ili jua
wewe
Mnagombana jua kali kisa mwanaume. Mnagombana jua kali.
Mume wangu ondoka, nimekwambia uelewi. Yaani kula alifanya malaya sana. Alifanya malaya. Unajua kubeba wanaume za watu wewe. Unajua sana kubeba wanaume za watu. Nakwambia hivi, yaani wewe hatujamaliza mimi na wewe.
Eti wanasema kwamba mimi nilikuwa natembea na mume wake wakati kaja akanikuta hapo nimekaa mwenyewe. Wanakuja wanaanza kunifanya
Huyo nimemfuata na mume wangu. Hapa ulipokuta ugavi ndo hapa hapa nimemkuta na mume wangu. Ndio, ndio. Nimemuona, ndio nimemuona. Nimemuona, ndio nimemuona.
Kibao cha moto.
Wewe unanifanya shoga yangu, shoga yangu. Unanigonga kisogo. Wewe.
Hebu sikiliza, hili tatizo wewe.
Niachieni. Mama zako ugali haujapoa na bado wa moto, tutauteka na tutaula wote. Mimi na wewe popote tutakapokutana.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Kibao, kibao, yeah, yeah. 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 Kibao,
Tumemkomesha. Yaani yule popote nitakapoonana naye tukae hapa shoga yangu. Yaani ili tuongee vizuri shoga.
Kibao, kibao, yeah, yeah.
Yaani yule
Kibao, kibao, yeah, kibao, kibao, yeah, yeah.
yaani kwanza ile yaani ilivyo ni chefu,
Kibao, kibao.
Shingo yangu sasa, shingo yangu shoga.
Hivi unajua
Kibao, yeah, yeah.
niache, yani hapa nilipo, yani
Kibao, yeah, yeah.
Shoga, umeona nilichokuwa nimemfanya? Nilipokuwa ninamkanyaga, nilipokuwa namkanyaga dada, umeona dada, umeona dada?
Yaani ulikuwa moto utafikiri wewe sasa ndo, yaani wewe ndo pale, yaani sasa nikasema hey.
Shoga, uchungu wa shemeji anajua mwenye shemeji yake dada huko.
Wewe na
Uchungu wa shemeji.
Kwanza mimi nilikuwa naona chochote, nilikuwa nina vibe la. Yaani nilikuwa kama nimulie pale chini.
Wewe, mimi nimemkanyaga. Yaani sema tu ni wale.
Kibao, yeah, yeah. Kibao, kibao,
Nawahusu nini? Wametoka walitokea wapi hivi wale? Wangeacha sisi tufanye na tulikuwa tunapiga, tunaua alafu tunapita hivi.
Sasa nikuulize swali. Yaani mimi pale kote kule ule mtaa wa ndani. Yaani wewe na utulii wewe shoga yangu, utulii wewe. Kivuruge wangu wewe. Siku utakuja ukamatwe ubananishwe kwenye chocho na huo umbea mbea yako. Ukirudi Hapo unachechemea kimguu.
Shoga yangu mimi umbea naujua. Umbea naujua. Ndio maana kwanza hata sijaenda kuniambia niseme tutafanya umbea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi sawa tu.
Wewe tena hayo mambo unayapenda.
Sasa je, nayaweza tena hivi wewe.
Shoga yangu wewe acha. Lakini cha kufanya, yaani yule mbwa bado haijaisha. Yaani ndio kwanza nimekwambia hivi. Yaani ndio kwanza nimekutoa jikoni. Tenga mama. Yaani leo tutakula saa ngapi mimi na yeye?
Ah, eh, ah, eh. Kibao cha moto kina changamoto.
Masa mdogo wangu, pole kwa yaliyokukuta. Najua unaumia sana mdogo wangu, ila usijali, tutampata tu bingwa. Sawa mdogo wangu?
Wewe dada unasema unaongea tu, mimi naumia dada. Wewe hujui.
Najua unaumia sana mdogo wangu, najua sana unavyoumia, ila usijali, tutampata tu bingwa. Angalau umekaa uani peke yako, si tupo ndani mule. Umekaa tu peke yako. Una siku ngapi hujala mdogo wangu? Twende basi hata ndani.
Labda tu dada nikwambie. Yaani mimi kula sina hata hamu ya kula. Hivi nawezaje kupata hamu ya kula wakati sijamuona Bingwa? Alafu yaani sijui hata mama alifikiria nini kumfukuza Bingwa. Yaani hata bora hata angekaa basi hata tuongee. Yaani yeye kamfukuza tu kwa sababu ya wale wanawake.
Siku ya tatu sasa hujala chochote. Ni bingwa bingwa. Nishakwambia bingwa tutampata tu. Usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani usijali kuhusu hilo mdogo wangu.
Yaani mimi dada unavyoniambia usijali, yaani kama unanivuruga. Yaani mimi sielewi. Hapo unaniambia usijali na wakati tumekaa hapa. Hivi dada, nikuulize tu dada. Hivi hata kama wewe unawezaje tu kukaa tu yani usio na wasiwasi umekaa tu? Yaani mimi Bingwa kwanza nishamzoea. Alafu wewe ukianza kuniambia eti tutampata. Dada utampataje huyo Bingwa, utampataje?
Mdogo wangu, sikia nikwambie. Mimi najua kweli inakuuma, inakuumiza kweli mdogo wangu. Najua hilo. Yaani usifikiri kama sijui, najua sana mdogo wangu inakuumiza. Ila nikwambia tutampata tu bingwa, usijali.
Mimi nishamzoea. Yaani mimi siwezi kufanya kitu chochote bila Bingwa. Yaani hata kutoka huko nje mimi siwezi. Yaani mimi yani nashindwa hata kula, hata nikila, yaani mimi nashindwa chakula hata hakipiti. Alafu unaniambia eti nitulie. Yaani mwaka huu utaniua tu kwa ajili ya Bingwa. Alafu dada, unajua simu yangu mama ameichukua. Simu. Mimi nilikuwa nimetoka nikaacha simu kitandani, niliporudi sikuikuta. Na hakuna mwingine yeyote atakayechukua hiyo simu zaidi ya mama. Mama si anajua mimi nilikuwa nawasiliana na Bingwa alipoondoka.
Basi kama mama amechukua itakuwa chumbani kwake kule.
Mimi dada sijui na sielewi. Yaani mimi nachotaka tu dadangu. Yaani mimi naomba unisaidie kuipata hiyo simu.
Usijali mdogo wangu. Kama simu kwa mama naenda kuchukua na kuletea. Sawa mdogo wangu.
Basi dada, fanya haraka kabla mama hajaja.
Sijali, changamka basi. Sawa basi hata cheka basi hata kidogo.
Yaani ama zake ama zangu. Mguu wake mguu wangu, yaani mpaka ataelewa shule. Yaani yule hajamaliza ugomvi na mimi. Shoga yangu, ila asante shoga yangu, nimshukuru tu, niseme asante. Maana nilikuwa sikuamini, maana inakujuaga mbea mbea, lakini muda mwingine unakuwaga na akili. Asante. Ila cha kufanya tuondoke shoga yangu, nina zawadi yako, bonge la zawadi.
Sikiliza shoga yangu. Yaani shoga yangu nakwambiaje mimi nakwambiaje shoga.
Yaani leo umenifurahisha na umenikosha.
Sasa
Na ninapopenda ugomvi.
shoga yangu sasa mwenzako nakuja kwa vizuri tu kuja kukwambia. Shoga yangu nimemkuta pale. Eti wewe ndio kwa password. Sijui.
Kibao cha moto, yani so kitoto. Kibao cha moto kina changamoto. Kibao cha moto.
Namsalimia nani wewe? Hivyo mtoto una nini? Una matatizo gani wewe? Asiyefuzwa na mamaye hufuzwa na ulimwengu. Hivi nimekuzaa kweli mimi wewe? Unanitia aibu kila sehemu, naonyeshewa vidole mimi. Unanitakia nini? Kitu gani unachonitakia mimi wewe? Yaani wewe mtoto unatamani hata sijui nikufanyie, sijui nikurudishe tumboni. Ingekuwa unawezekana nikurudishe hata tumboni. Kama kawaida yako kufanya ugomvi, umeshatoka kufanya fujo. Una shida gani wewe? Kama ulikuwa mtoto wa watu unamtaka, si usingemfukuza hapa nyumbani ungeendelea kumwacha hapa endelee kubaki. Una shida gani? Sasa nikwambie, rafiki yako kashapiga simu huku kwangu, yuko polisi saizi.
Polisi mama.
Na usiniambie. Nenda ukawekwe ndani, nitakuletea ugali.
Mama usinifanyie hivyo mama.
Nisikufanyia hivyo. Ungelijua mimi ni mama yako kweli usingefanya hivyo. Mtoto na ambaye unafuzwa ufuzwi, wewe mtoto wa aina gani wewe? Ni mtoto wa aina gani nakuuliza? Sasa wacha kuajibike.
Mama nisaidie.
Alafu wewe sitaki kujua habari yoyote, waje kukamata kufanya nini, mimi sipo. Nimechoka na mambo yako.
Lakini mama mimi ni mwanao.
Lakini mama, mimi ni mwanao eti. Ungekuwa unajua mimi ni mama yako, ungeniheshimu. Usingekuwa unanifanyia vitu vya kutia aibu huku nje. Unafanya aibu kama unavuta bangi wewe mtoto.
Sasa mama tunafanya.
Sina cha kufanya. Asiyefuzwa na mamaye hufuzwa na ulimwengu. Mpumbavu wewe. Muone kwanza. Achana na mimi, nakwambia tena, nakwambia. Uishie hapo hapo.
Mama. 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 Mama.
Kibao cha moto, yani so kitoto. Kibao cha moto.
Unamsikia mwanao?
Mwanangu, unavyoona tumekuja huu ujiji wetu wote. Tumekuja kuomba msamaha mwanangu. Unavyomwona hapa alipo huyu, hatuna msaada wa aina yoyote. Tuko mimi na yeye kama mnavyoniona. Na mwenye kuhangaika ni mimi mwanangu, sio yeye. Msamehe mwanangu.
Mama, mimi nakuheshimu sana. Hata asipoomba msamaha huyo, mimi naweza nikamsamehe kwa sababu kulingana na heshima yako, haujawahi kutukosea. Tunakuja kwako unatuchukulia sisi kama watoto wako. Japo leo ni mwanao, lakini hujawahi kutubagua kwamba sisi ni marafiki, huyu ni mwanao. Kwa hiyo hata asipoomba msamaha, mimi niko tayari kumsamehe. Japo najua huyu ni hopeless, hajui anachokifanya.
Hopeless mwenyewe. Wewe ungekuwa sio hopeless usingemfuata mume wangu kwenda kumtongoza. Hivi ushawahi kuona desturi gani Tanzania hapa eti kwenda mwanamke kwenda kumtongoza mwanaume? Ushawahi kusikia wapi? Hivi una akili timamu kweli?
We, tumefuata nini hapa?
Mama, na tumekuja
Tumefuata nini hapa? Hapa tumekuja kufanya nini? Tumetoka huko nyumbani tumefuata nini hapa?
Yule anani.
mama, muomba msamaha.
We, tumekuja kuomba msamaha wewe. Nini una nini?
Hata kama mama kuja kuomba msamaha ndo mtu mwenyewe atuletea madharau kama hayo. Mimi ndo nilomkosea, lakini mtu nimekuja kumwomba msamaha anajikuta anajipaisha, anajipaisha. Unajipaisha nini sasa?
Unamuona mwanao anavyonisomea? Unamuona? Nitamkandika simu. Nitakubamiza na
We, jaribu, jaribu. Usikandike mama.
Wewe.
Hebu msikilize anacho.
Lei.
huyu ajitambui. Ajitambui, na ndio maana angekuwa ni mtu mwenye akili zake timamu kwa umri aliokuwa nao asingekuwa anaishi kwao huyu. Ndio hao wanaotegemea vitu wewe.
Wewe mbona unaenda kumtongoza mume wangu?
Wewe.
Mama, si kweli, kwani mimi naongea uongo? Si kweli?
Wewe mume wako ulimkuta naye wewe.
Ndio nimekuona, nimekuona vizuri.
Tumekuja kufanya nini hapa? Tumekuja kufanya nini nakuuliza? Nitaondoka, utamaliza wewe hapa.
Kibao cha moto, yani so kitoto. Kibao cha moto.
Sasa mama, mimi sinasema
Nakwambia nitaondoka, uyamalize mwenyewe.
Sasa nikwambie mama, Nakuheshimu sana. Mwache aongee, alopoke. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwenyewe. Sasa huyu mimi yani kwangu namchukua, yani hata ongea naona anabweka tu. Ninakuheshimu sana mama yangu. Umepoteza muda wako umekuja hapa kwa sababu unajua sisi ni kama watoto wako na hautaki tuendelee kuishi maisha tunaofanyaje. Mimi niko tayari kumsamehe japo ana unamsikia mwanangu? Ila hamna shida. Mimi huyu nitamsamehe. Lakini kuna neno ambalo aliongea mbele za watu akasema kwamba hivi, mimi atakaponikuta popote, iwe wapi, iwe ni wapi, atanifanyizia kitu ambacho sitakuja kusahau maisha yake yote. Sasa arabini nilochukua sijachukua kwa ajili ya kumkamata, wala siwezi nikamfanyia kitu kibaya kwamba nikamwekea lock up, najua wewe ndio utahangaika kwa sababu hana mbele wala nyuma huyu. Ila mimi maneno yake aliongea kwamba atanikomesha. Ikitokea nikaanguka nikajikwaa, ilo kovu linamhusu. Ikitokea nikaugua,
We. Mimi hapo nahusika vipi? Ujikwae, udondoke wakati huo mimi nipo sipo. Upo na mimi au nimekusukuma au mpaka udondoke tu niambie oh mimi nahusika. Kuhusika huko vipi? Hivyo unajielewa kwa una akili timamu wewe?
Ishia hapo hapo. Hivi wewe una shida gani wewe mtoto wewe?
Sasa mama yeye mtu kajikwaa mwenyewe, mimi nitakuwa nahusika vipi sasa?
Nikuulize, unataka kwenda polisi?
Unajielewa kuuliza?
We, sasa mimi naondoka, myamalize wenyewe. Lei. Tumekuja kufanya nini?
Mama.
Maneno yako unayotamka machafu mdomoni ndio yanafanya huyu binti anakasirika mpaka amechukua arabi. Sasa atakachopata chochote chochote kitachompata na maneno unayoongeongea ovyo, wengine wanaweza kutumia njia hiyo akazulika huyu, ukaja kukamatwa wewe. Lea, nimekuja kuomba msamaha. Sitaki tena haya maneno. Maneno, chunga mdomo wako Lea. Lea, mimi mama yako unanitesa. Ila wewe hujui.
Lakini mama, hebu wewe muda wote unamtetea tu huyo. Kwani ni nani kwako huyo mama?
nisikiliza mama, nikwambie kitu kimoja. Huyu ndio maana kama ninavyokuambia hajielewi. Angekuwa ni mtu mwenye akili zake timamu akajua hivi ni muda huu, muda uliokuja hapa ni muda ambao ungefanya kitu chako cha maana, pengine cha kumtafutia yeye chakula ili apate nani ya kula aende chooni, asingekuwa anajibu hivyo. Na akatoka huko kote amefungasha miguu, ingekuwa naona kwamba haina maana umekuja hapa kufanya nini? Maana unaweza kuongea mbele za watu na kinywa kinaomba kweli, umeongea ongea maneno yako kafika kule, mimi sikuona, ukiwa mwenyewe tujui unavyovifanya. Nikipatwa na tatizo lolote, hata nikichunika kidogo, hata hii kucha ikishindwa kukatika, bibi unalo.
We koma wewe, huwezi
Na wewe
We,
kunitishia hivi.
ukomae.
utalimaliza wewe, mimi naondoka.
Mama, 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 mama.
Alafu wewe hivi wewe Lea, wewe una nini wewe? Una nini wewe mtoto? Shida ni nini? Tumekuja kufanya nini hapa? Sasa utayajua mwenyewe, maliza mwenyewe. Nimechoka mimi.
Mama.
Niache. Alafu wewe. Tena nakwambia kabisa, nakwambia wewe.
Mama.
Kibao cha moto kina changamoto.
Sasa kilichokutoa hapo kwenda kumfuata mume wangu nini? Wewe si ndio unaniambia oh, komboa familia, komboa mume wa mtu. Sio wewe. Sio wewe. Alafu leo unakuja kunifanyia hivi. Kisa nimekuja kwako basi unajiona wewe ndio hivyo. Nipo kwako.
Naweza kukufanyia chochote na nikisema hata nikupigie kelele za mwizi hapa nakupigia na utafanyiwa fujo kuliko ulionifanyia mimi kule. Sijui unanielewa.
Sasa shazi. Sikiza nikwambie wewe mbwa mmoja wewe. Yaani hapa bado timbwi langu liko pale pale. Yaani hapa nimekuja kwa ajili ya mamangu. Ila nisingekuja kwa mtu kama wewe eti nije nikuombe msamaha. Yaani unibebe mume wangu afu nikuombe msamaha. Sikiza nikwambie. Usijione kwamba yani kwa vile upo kwako ukajikuta ndo mwenyewe. Yaani kuja hapa yani sio kwamba eti nimekuogopa sana. Yaani hapa nimekuja kwa ajili ya heshima ya yule mamangu kipenzi. Upo bibi? Tena unisikize kwa umakini. Yaani hilo timbwili mimi na wewe bado linaendelea. Popote nitakapokuona. Yaani ama zako ama zangu, bado mimi ugomvi naye bado hujaisha. Yaani wewe ni malaya tu mbwa ambao hujielewi, unajiuza ovyo. Kazi kwenda kutongoza nao. Hivi usha kumsikia nani hapa Tanzania kwamba mwanamke anaenda kumfuata mwanaume kwenda kumtongoza? Hivi una akili timamu, unajielewa kweli wewe? Hivi mwanamke unajielewa tu kwenda kumtongoza mwanaume wa mtu? Tena mume wa shoga yako. Unajielewa kweli wewe?
Sikiliza nikwambie wewe. Hayo unajua wewe. Alafu sasa kwa taarifa yako, ninashukuru kwa yote uliongea malaya mwenzangu. Kwa sababu ungekuwa wewe sio malaya, usingekuwa unambebea mumeo wanaume unawaleta mpaka ndani.
Kibao cha moto kina changamoto. Kibao cha moto kinanipa msoto.
Unasema oh, una mbele, una nyuma, una hivi, una wewe lopoka, lopoka. Nikwambie kitu ni hiki.
Wewe si una mdomo mrefu, wewe si mchokonole, unajua kuongea sana, unapaisha sauti, unajikuta mwamba. Sasa nikwambie, cha peke yako kaburi upo. Na hilo kaburi lenyewe pia unaenda na jeneza.
Tena huo mara yako kafanyia kwa watu wengine, ila sio kwangu mimi. Umenielewa? Nadhani unanijua vizuri fika. Sio kwamba wewe ni mgeni kwangu. Tena ukome. Nione kwanza sura yake. Yaani nakwambia hivi, hii timu hii bado na bado. Yaani mimi na tutakula sahani moja. Ione kwanza.
Nikwambie wewe nguru wa kike lione hivi. Tena kwa taarifa yako bwanako nitabeba sasa hivi mchana kweupe. Unanitangazia shari. Mimi ndo mtoto wa Kinyamwezi niloshindikana. Nambeba asubuhi kweupe na taulo atapita naenda kuoga. Ili kwa shepu hii naweza nikakataliwa mwanaume. Mwanamke mwenyewe umekaa kila ukikaa unanuka mijasho, tunajiita mwanamke usibebwe bwana kwa sababu gani? Huna sifa za kuwa mke wa mtu. Sasa kwa taarifa yako mchana kweupe na mbeba mume wako anatapita na taulo. Ha, mwanaume ukitajwa nyokeza watu naona unatoka. Kwanza huna sifa ya kuwa mke wa mtu. Mbwa kasoro mkia wewe. Alo, acheni turinge, mimi ndo Simba Queen. Kama unataka nitafute Instagram utanikuta. Haya mara kuna mara alomshinda yeye.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa mtoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Shoga yangu nakwambia nimekuja hapa. Nina jambo langu. Ninaekaeka hapa nilipokaa kwanza naona kama pia nachelewa.
Unachelewa wewe tena.
Unakumbuka ule ugomvi bibi yule alivyonitwanga? Akasema kwamba anatembea na bwanake. Sasa mimi sitembei na bwanake, ila nimeamua kufanya live. Shoga naenda kumtafuta, yani tuko live.
Kwamba unaenda kumtafuta kwa, yani utembee naye, unaenda kumtafuta kivipi shoga yangu?
Wewe naita kumtia. Kwa hiyo kwamba mimi namtafuta yule kakaangu twende tukakope vikoba.
Hey! Ha? Unakutembea na mmeo?
Sio nataka nitembee naye, nataka nimfanye wewe mume kabisa. Sasa alisema mume mume, ninataka nimchukue live. Yaani yule ni mume anakuja kwangu.
Sasa hapo tena ushoga ndio umekufa hapo tena.
Ushoga bongo.
Nani? Bingwa. Bingwa. Njoo mara moja. Kuna kitu nimesahau.
Ndio bosi.
Kuna kitu nimesahau.
Ndio.
Nimeona sasa nimekumbuka nikuagize. Baada ya kufanya kazi zako, utaenda pale pale barabarani pale, uende kwenye duka lile wanaouza samaki lile.
Ndio. Ndio.
Wale sato wale, ununue kilo 2.
Sato. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Utapitia pitia vitunguu, nyanya, ulete kila kitu ulete pale ndani.
Sawa.
Sawa?
Ila dawa za kuku zimeisha huku, maana nilikuwa naangalia ndo naandaa kule, nimeona dawa sijaziona. Sasa sijui zipo au zitakuwa kule ndani kwako sijajua.
Zimeisha. Angalia kule, halafu sasa zingine nitaleta. Wakati narudi nitapitia madukani.
Sawa.
Yeye alivyonitwanga, unakumbuka zile dread zangu 100,000 nimekuja hapo kaniweka.
Ila shoga yangu naye alikunyambua.
Shoga kaniambulia dread zile umeniweka wewe mwenyewe shahidi 100,000. Wamezinyambua, wamenivuta, wamenivuta, wameniaibisha, wamenizalisha mimi saa 7 mchana kweupe. Nataka nimfanyie tukio dada, yani atakuwa akiniona hivi. Kwanza akisikia tu harufu yangu anapotea kama upepo. Shoga nitengeneze.
Kazi ipo shoga yangu. Acha nikutengeneze hayo ndio kwenye mambo yako maana.
Yaani nataka nimkomeshe yule atajuta tama mtaa. Yesu alini
Ila shoga yangu hapo umbe umefika. Kwa hiyo shoga yangu umeanza kumtafuta kuanzia asubuhi.
tangu saa 1 asubuhi ninapokuambia namsakanya bwana, ninapita na kipicha mwenzio, mmemwona huyu mkaka? Hapana tujamwona. Mmemwona huyu mkaka? Hatujamuona. Sasa simfikie taarifa.
Sawa.
Ehe.
Lakini samani, mimi kuna simu nimeipokea kutoka mkoani. Familia imenipigia simu, inahitaji mimi niende, maana ni miaka mingi sana sijai kwenda. Sasa kila siku nahitaji nikwambie, lakini mheshimiwa unarudi usiku sana. Sasa muda mwingine kukuamsha mimi nashindwa, unajua ukishachoka na shughuli kumwamsha mtu inakuwa sio vizuri mheshimiwa.
Yaani mpaka unafika kule umeshakuwa mzee, unaona una ndevu na nini.
Ni kweli kabisa.
Hilo sio jambo baya. Hilo ondoa shaka. Mimi nikirudi Tutakuja tuzungumze, yote tutayamaliza.
Ndio.
Ehe.
Sawa sawa mzee wangu. Basi haina shida, kazi njema.
Unaona? Haya.
Kazi njema.
Haya.
Maji wamekata tena.
Ah, maji bwana si kitu gani bwana hawa.
Ngoja nikachukue kule kwenye tenki.
Ah, lakini bili wanataka kila mwezi wanataka. Ah, bwana. Bongo. Haya bwana.
Sasa na wewe shoga yangu toka asubuhi, kwani namba ya simu huna?
Namba ya nani?
Namba ya shemeji.
Sasa mimi namba yake nimeitoa wapi?
Sasa mle kwa ushoga hata namba ya shemeji huna jamani tena hapa kijijini.
Yule pale mimi na yeye kwa mashoga, lakini mwenzangu namba ya shemeji mimi kwa sina. Maana ushoga wenyewe umenoga baada ya kuja kunifuata kule tukamsaidia mume wake sio kana ah wewe acha tu bwana.
Ila shoga yangu alivyokudunda alikupiga shoga yangu bora utembee naye.
Kantia aibu shoga yangu, nakwambia dread zangu nimeziweka laki moja.
Ila na umbea huu sikai nao, lazima nifikishie.
Ufikishe. Mimi mwenyewe najua hii pikipiki posta.
Najua hapa atakuja.
Peleka shoga yangu, ni peleka. Ndio maana sijakosea kuja hapa.
Hey! Shoga yangu naogopa kusutwa, ila umbea huu nitaufikisha. Upo nyonyo?
Upeleke bado wa moto. Shoga fikisha ripoti.
Mie tena nitafikisha.
Mwambie hivi, mimi ndo Miss Adonke siogopi. Mwambie kaja, kasema.
Kazi ipo, nyoka shoga yangu, nyoka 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 nikutengeneze.
Shoga nitengeneze. Na usije ukanifunga funga weaving langu kwanza, weaving wenyewe nimeazima.
Shoga yangu hapana ndio.
Shoga.
Aka, ngoja nikutengeneze shoga yangu vizuri.
Usije ukalifunga funga huko.
Ila ujumbe umefika.
Mfikishie habari, mwambie hivi.
Ujumbe umefika.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto. Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Kibao, kibao, yeah, yeah. Kibao, kibao, yeah, yeah. Kibao, kibao, yeah, yeah.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto. Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto.
Kibao, oh, kibao, yeah, yeah. Kibao, oh, kibao, yeah, yeah. Kibao, oh, kibao, yeah, yeah.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto. Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto.
Shoga yake mie.
Oh, Ray, mambo mzima?
Poa mzima. Fresh.
Karibu.
Shoga yangu leo nimekupigia simu nimesema nije saluni kwako hapa nipige story.
Karibu mwa shoga yangu, naona utakuwa mteja wangu wa kwanza maana nimekaa nimekung'aa tu hapa.
Wewe tena ushaanza mara unaanza kusema tu muda wote. Mimi nina basi hata la kusema shoga yangu, mimi nimekaa nyumbani bado nimeamua nije saluni hapa tupige.
Sio kwa ulivyonisusa mama.
Sasa ndio nimekuja naye Queen una mambo mengi wewe.
Hamna shoga yangu, wewe vipi yule shoga yako, mbona umekuja peke yako?
Nani tena?
Meki.
Mengi. Bado namwangalia
Na sasa sinaona kila siku mnafuatana kama kuku na mwanae jamani.
Ah.
Siulize.
Wewe naye achana naye.
Ishi hapo hapo kwanza. Juzi bwana kaja hapa.
Kaja hapa saluni.
Kaja ndio. Ehe, alikuja hapa na bibi lake hapa kaja kulichana juzi.
Hapa.
Nikaambia vipi, safi, shoga yako yuko wapi? Akaniambia ah, bwana huyo kila mtu ana mambo yake. Kaniambia shoga yangu anamtaka bwana wako.
Eti nini?
Wahudi na uvumba huko nyonyo.
Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto, kibao cha moto yani so kitoto. Kibao cha moto kina changamoto, kibao cha moto kinanipa msoto.